Lakini katika sehemu hii itakumbuka kwamba ni mzungu alikuwa anafanya hapa, so hatukuwa na habari ya kwamba kuna kazi inaendelea, so ndio tumeshtukia kumbe wamekuja wakafukua, alafu ndio hilo janga likatokea. Lakini katika sehemu nyingine huwa tuko na ukaguzi wa kila mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wachimbaji wako salama, wako na vifaa ambavyo vinafaa wakati wa kazi, na tunawa pia kuwafunza kuhusu hadhari katika migodi.
Ugawaji ya mali kati ya mwekezaji, national government, county government, jamii na mwenye shamba. Ukora ambaye iko hapa nyingi ndio inafanya hii sheria haitiliwi mkazo. Without people like Patrick Lumumba Ligami, these children are exposed. Ndio nashukuru nyinyi akina Ligami, ile support yenye mnapatia vijana. This is our lives. For over 100 years wazazi wetu wamekuwa wakikulia hii. Ndio ninasikia uchungu sana hapa. Kwa mfano, kuna mwekezaji kampuni yake inaitwa Shanta Gold, amekuwa hapa for over 20 years akituambia kwamba anafanya utafiti and yet he goes away with gold. Lumumba, how much gold do we get here in a week in the entire gold mining area?
In Kakamega, we are producing averagely 100 kilos of gold, and none of that, nobody knows where it goes.
And how much is that worth? 100.
100 times, no, times 12 million.
Yes.
So we are talking about 1.2 billion per month.
Pa? So there is 1.2 billion shillings here yenye inakuwa smuggled out na wawekezaji wakiongozwa na mtu ambaye anaitwa Shanta Gold. Waziri Bwana Joho, umekuwa ukituambia kwamba you're concerned about this. We are not creating any pressure. Ile kitu tunataka tu tuone this 1.2 billion shillings zenye zinatoka hapa, haki yetu ibaki kwa county government, haki yetu ibaki kwa community, haki yetu ibaki kwa mwenye shamba, na haki yetu ibaki kwa hawa wenye wanafanya hustling hapa. That's all I'm looking for. Any other threat cannot work. And that's why, Joho, you have seen I have never come to your office kwa sababu hakuna gold mining kwa ofisi yako. Kama unataka tuzungumza mambo ya gold mining, mpaka ukuja hapa Shinyalu, ukuja hapa Ikolomani, ukuja hapa Lurambi, that is where gold mining is being done. Asanteni sana.
Jambo ambalo ningependa kusema, mimi naunga mkono mambo ya artisanal mining. Nitafanya juu chini kuhakikisha yale yote ambayo inaendelea hapa, mambo ya artisanal mining, tupatiane safety vijana wetu ambao wanafanya hii kazi, that is their source of income. Mimi nitatembea na nyinyi, nitasaidia vijana wetu na zile familia ambazo zinategemea mambo ya artisanal mining na uchimba migodi, hiyo lazima tuipatie support. Jambo lingine ambalo pia tutafanya juu chini ni kuhakikisha Amahuaka Gold Refinery imejengwa hapa Ikolomani.
Hivi leo mwendo wa saa 11 kumetokea tukio ya mining kuporomoka, ili wachimbaji wakiwa wako ndani. Tuliweza kuelekea mahali hapo na kufika na kukuta kweli kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining, lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka, ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12. Mpaka saa hii bado tunaendelea kuona vile jinsi tutatumia ili tuweze kuwaokoa wale ambao wamefumaniwa ndani. Kwa hivi sasa sababu ni usiku, tunatumia ile means ambayo tunaweza, sababu hatuwezi ku apply machineries kwa sasa, sababu ni usiku na area yenyewe ni iko na milima, ni mahali ambayo machineries haziwezi kuingia. Kwa hivyo ni lazima saa hizi tuendelee kutumia ile mbinu ambayo tunaona inastahili ama inawezekana kwa sasa. Ni sisi sote tuombe, sisi wote ni waathiriwa. Hakuna ile mtu anaweza sema ameathirika zaidi, sababu ni wenzetu na sisi wote ni Wakenya, tuko hapa. Ndio sababu kila mtu amejitoa. Ukiangalia umati wa watu hapa ni watu zaidi ya 500, na kila mtu wako hapa kutoa nini? Kutoa ile nguvu ambayo ako nayo, ili at least waweze kufanya nini, tusaidie wenzetu. Mambo ya usalama kidogo, wakati kuna mvua tunakuanga na mahatari mingi sana, na tumekuwa tukisensitize, tukiwaelekeza na pia kuwahimiza kutumia mambo ya Inspectors wa mining wale ambao wanaufahamu wa jinsi behavior za nchi huko ndani kule chini vile inaweza kuwa iko na kuwahadharisha.
Tuna shimo moja iliporomoka yenye inaitwa Tumaini Gold Miners ikiwa katika Shinyalu CPO, na wafanyikazi walikuwa ndani watu 20. Katika watu 20 tulifanikiwa kutoa watu 8, na kwa saizi bado tunaendelea kuokoa bado watu 12 ndani. Waokozi bado wanaendelea, tunapambana tuone vile tutawatoa, na lakini hata hivyo tunawasiliana, wenye wako ndani tunaongea nao, wanasema wako salama, ndio tunapambana tuone jinsi tutaokoa ndani. Tuko na imani kupitia kwa Mwenyezi Mungu ataleta vijana wetu wakiwa hai, kwa sababu watu wanaongea. Kwa hivyo mahali tuko hapa, ukiona wana wengi wamechaa sana, wenye wako hapo wote ni wachimbaji wa gold. Mahali hapa tuna wamama karibu wote, hata wengine wanasema hawatalala kwa nyumba kwa sababu vijana wako ndani ya shimo, na pia vijana wenzao wako mahali hapa, na timu yote ya miners iko mahali hapa. Ni kazi yenye inalisha watu wengi, ndio kwa sababu watu wako mpaka saa hii ili kung'ang'ana na ndugu zao watoke pale chini. Upande wa uokozi ni sisi wana miners wenyewe tunafanya kazi yetu. Hata sasa hivi wenye wanapambana wenzao ni wana miners ndio wamekuwa uokozi. Ye kitu yenye mimi nitaongea tu, tungeomba kila wakati tunaulizanga tupate training mingi ya vijana hawa, hata ndio nitakana waende wachukuliwe waende kama kwa sehemu kama ya masimamoto, wanaweza kufanya kazi mzuri kwa sababu wanajua nini wanafanya. Kuporomoka, nafikiria mkoti huu hata kwa barabara tunakuanga na shida tu ya accident, na wakati kuporomoka inakuja, pengine ardhi pengine imekuwa mahali imerekea, alafu inaporomoka. Na pia kwenye tunafanya ni mahali wasungu walikuwa wakifanya, na kulingana na serikali ichasongea sisi wachimbaji kutusaidia na vifaa yenye tunaweza chengea mashimo. Kama mchimbaji hawezi akaweza kumaintain kununua chuma ya kujenga shimo.
Wachimbaji waliripoti kazini na kufikia hapo saa 10:30 tumekuwa na mchanga kuporomoka ndani ya shimo. Vile mnajua tunachimba kwa tunnel, so nyuma yao mchanga uliporomoka, na wakati hiyo ikifanyika tulikuwa na wachimbaji 20 shimoni. Wale walikuwa nyuma hapo mahali iliangukia 8 washatoka wako nje, na wale wengine 12 wangali kwa shimo, na mpaka saa hii tuko na mawasiliano na wale wako baadhi yao, na tunatarajia hiyo timu yetu ya kuokoa hao ambao tu ni ya wachimbaji na wakijumuika pamoja na Red Cross wako katika harakati ya kuhakikisha kwamba wale wako chini watapata kuokolewa. Na nataka nishukuru security ya hapa Shinyalu ikiongozwa na OCPD, wako na sisi hapa, na tuko na magari ya ambulance ambayo iko tayari kusaidia manusura yeyote ambayo tunaweza kufaulu kutoka katika shimo. Na wachimbaji wamejitolea, hakuna kutoka hapa mpaka tujaribu tuokoe wale wako ndani. Kitu kilioko ya kwanza ni vifaa. Inatakana tupate vifaa mwafaka ambayo itatusaidia katika kazi yetu ya uchimbaji. Kwa sababu hata na hizi hatari zenye ziko, ukiangalia shimo kama hii, wenye wanakuwa supported hapa directly ni zaidi ya 200. Na sisi tunaomba tu wale wote tunahusika, mimi nikiwa kama chairman wa Small Scale and Artisanal Miners, vice chairman wa Kenya, ni kwamba tuharakishe maneno ya kupeana permits ili wahisani wajumuike na sisi tupate vifaa ambayo inafaa ili uchimbaji uwe wa salama zaidi. Lakini sisi kama wenye tunasimamia kwa hawa wachimbaji wadogo wadogo, tunajumuika na wadau wengine ili kusaidia kutrain hawa wachimbaji. Saa hii at least wanaelewa jinsi wanaweza kufanya kujenga shimo na kutumia tahadhari zenye zinahitajika ili kupunguza ajali.
Lakini ile nashangaa Ni kwamba tuko na serikali ya county, tuko na national government. Ni juhudi gani wanafanya kusaidia vijana wetu wawe protected wakifanya hii kazi? Vijana wafaa wapewe vifaa ya kufanya kazi kama hii. Tuko na ministry na deal na mining. Ukiona hapa saizi tuko na askari tu wamekuja kulinda usalama, lakini wale experts from the county government ama national government wa kudeal na mining wako wapi? Ni lini vijana wetu watakuwa safe wakifanya kazi kama hii? So tunaomba tu Mungu ajalie rescue operation yenye inaendelea iwe successful, vijana watoke wakiwa salama. Ni vile wanaona hakuna manufaa yao hapo direct. Ingekuwa mahali yule mkubwa atapata kitu chake direct, wangekuwa washashughulikia. Lakini vile wamejua hii ni ile ya mtu mdogo anapata kitu chake hapo, hakuna yule anatilia maanani. Ndiposa unaona hata hawajafika hapa leo. Lakini ingekuwa mahali watapata kitu, ungeona magari zimejaa hapo wamekuja. Ambulance zimefika, lakini haziwezi okoa, lazima ziwe zinabeba watu wale wameokolewa na wako kwa shimo.